Kuna arifu yangu fulani tumejua na alikuwa mbigi kidogo kunishinda. So huyu jamaa amemarry for the longest time, mi namjua ako na wife for the longest time, but walikuwa gawanaga watoi. Sasa kuna siku jo zimelipuka jo, ako miti imelipuka jo, akatupigia story. Walikuwa wameenda Malindi. So Malindi nasikia kuna hoteli fulani inakuwaga ni ya maswingers. Wamechochana na demu yake, "Ah, si tujaribu, tujaribu." Juu ni wase walikuwa wanapigaga mathreesome, mafoursome. Hiyo hoteli marooms hazina milango. Juu hiyo event zinatolewaga hiyo masaa zingine zina sasa watu wanaanza kufanya mambo yao, ikabidi sasa unaona ile mmeingia hivi kwa room, unaona watu wakifanya mambo yao, wakapata taki yeye na wife yake.
Damn.
So akaingia kwa room fulani ilikuwa haina nini. Jamaa ananiambia ameanza kujituma mzee, anajituma anajituma kwa kona, aya, anaona ka crowd kameanza kuform hapo kwa Mongola, ni kama wanabambika na venye
Hey.
Anajituma.
Anajituma.
anajituma saa. So kuna lijamaa liliingia jo, hilo lijamaa lilikuwa na mzigo, alafu sasa analia jo, anapiga shughuli, hiyo mzigo iko hapo. Jamaa anaulizaje, alikuwa Black American, anauliza jo, "Can I join you guys?" Jo jamaa analia jo, huwa maji alizama, akaenda kwa bafu. Mzee akirudi, baada alikaa kwa bafu kama dakika 15, akirudi anapata watu anashangilia jo, anapushpush hivi kwa crowd, anapata ile shughuli inapigika hapo, yeye hajaipiga shughuli kama hiyo jo.
Shughuli imepigwa.
All right. Magaldem, mamandem, karibuni. This is yet another episode of Unchained and Unfiltered. I'm your host, Karik.
I'm your host, Ellie.
Wagwan wagwan. Imekuwa siku mingi, mko vipi? It's your boy Kev. Na leo nataka tukam tu na story fulani itakuwa very controversial because unajua mimi ni team boy child, of course.
Eh?
Lazima nitetee boy child.
Umelia controversy lazima.
Ah, lazima jo. Unajua hapa watu wanani attack bana, watasema hakuna balance.
Usijali, usijali, uko na helmet. Itabidi utafute helmet.
Kuna ujinga. Leo kuna gender equality. Leo ni a men talk, eh? So imagine uko na mdengezi.
Yeah.
Anakuambia, "Hey, babe, mi sipendi kwenda out. I don't go out," nini nini vitu kaa hizo. Alafu uamue tu unamtoa mwende club. As soon as mmeingia hivi jo, bouncer amemgotea.
Eh?
Bouncer amemgotea, mtu wa kwanza amemgotea ni bouncer. Ameingia hivi mawaiter wanamjua hadi na jina.
Hey.
Amepita hivi DJ anamshout out.
Hey.
Na ule dem aendagi dunda.
Eh?
Reaction unafanya nini kwa
Wanamjuaje? Hiyo ndo swali number one.
Hey.
mnaanzaje hata hiyo conversation kwa?
Sasa hiyo inamaanisha wewe umemtembelea ama yeye amekutembelea? Wewe umemtembelea.
Ana ni dem yako.
Demu yako, demu yako.
Mna date lakini amesema mkianza kudate alisema, "Babe, I don't go out as much." So ukaamua cha nikupeleke out hii weekend moja.
Lakini mimi naweza sema labda ilikuwa her past. Alikuwa anaendaga out.
Eh.
Lakini yeye amesema endagi.
Alafu mkaza si nasema anaweza kuwa enzi yake alikuwa anaendaga out, lakini vile alikupata akabadilisha mwenendo.
Eh.
Ai, hapana.
Lakini mseia, hebu hata nikuje, ukiacha kwenda club tu wiki 2, unajua watakusahau. Ile ukweli watakusahau. Unaona? Anaweza kwambia alikuwa amewacha, kumbe ya mwisho ilikuwa ni juzi ama last weekend.
Juzi jo.
Lakini ni demu yako, nyi FaceTime, mko pamoja kila saa.
Eh.
Saa hata akienda mahali si utamezea.
Utamezu
Hapa sasa utamezoaje?
Si mtu wako.
si ni mtu wako?
Hamuishi pamoja.
Oh, mwishi pamoja.
Hamuishi the same house. So mna date tu.
Lakini kama mwishi the same house, hiyo inamaanisha most of the times mnapoa nini? Mnashinda pamoja kila saa, kila time.
Lakini hiyo ni tricky jo.
Juu
Bouncer kwanza ni ameanza kukusalimia, amekugota,
Kwanza amemaga, amemuinua ile hagi ya kumuinua.
Ah, hapo sasa, hapo tunaanza fight. Hapo nao mangumi zinatoka kwa mfuko.
Hapo na
Ati hapo unajua amekugeuza nyang'anya.
Unajua ile vile mabouncer na ufala vile wamejaja. Alafu anamuinua hivi.
Amemuinua alafu dem yako miguu ameziinua.
Bas.
Eh?
Au umebaki tu hapo umeng'ethia tu, una smile.
Ah, hapo nao hapo kuna noma.
Hapo
Kuna noma mahali hapo. Hapo haiwezi.
hapo mimi kimimi hapo nayo hiyo ni red flag.
Eh?
Hiyo ni red flag.
Eh, haiwezi jo.
Because kuna madem fulani wenye tu na mabeste nini. Dem anaingia hivyo club manze, Dem ako kila mahali, anasalimiwa na kila mtu, mpaka unasema, mpaka nasema okay, hii ni turn off.
Eh.
Sababu kwa mwanaume anapenda mademu ametulia. Unaona? Principle. Principle ni kitu ya maana sana, but nene mahali napata tena, wewe tena ndo wewe ndo sijui
Wendo
Onze, hiyo wimbo inaimbagoje?
wale toka nani wale?
yeah.
Onzeba, onzeba, onzeba.
Yeye ndo wale madem huku kwa face wanaitwa
Eh?
Waga mapromota.
Mapromota, wewe ndo promoter tena? Hapana.
Lakini ukiangalia hiyo design, haiwezi kweli kupita hiyo information. Labda ulikuwa una mezea mezea, ulikuwa unajifanya tu ujui. Labda ni chupa, labda mtoto mwenyewe ni chupa mzee, labda ni kamera, lakini unajifanya like, ah, mimi si ndo nili.
Ameoga.
Alafu unajua wanaume tunakuwaga na kale ka competition fulani.
Lazima uko na hiyo.
Ushaona kama uja mwenye alikuwa Arsenal. Sasa ana marijo nini?
Pepe.
Na
Anapigaga zile ma nini?
Pornstar.
Jo,
Lakini
wala
ana mari tena.
wana divorce sasa. Jo.
ah.
Walimari alafu sasa wana divorce.
Sasa hiyo imeleta kwa story nyingine jo. Hata ni fiti umeleta hiyo story ya club, lakini acha tuimalize. Mi Tortoise nikiingia na yeye bouncer kwanza amemgotea. Hapo ndo tunaenda club ingine.
Makosa.
Unabadilisha.
Hatuingii huko na singoji waiter sijui DJ mbige.
Aha, mana switch. Jo.
Kama si ndugu yake, haiwezi ndugu.
So sikia, big up, big up.
Lakini
Kila 5 minutes.
Sema naitwa Fatima. Big up Fatima in the house. Unafanya nini sasa?
Baddest bitch in the building.
Ah, yeah.
sasa
Baddest bitch in the building.
tuseme ndio ilikuwa mwenendo wake ya kitambo. Sema alikuwaga ni dema kwa outside. Saa hizi amepata boys, unamtitu fiti, ameamua kutulia.
Akaamua kutulia.
No, na ameamua, mimi nimerelax.
Aha.
Yeye mwenyewe hata akitikiwa initiative akupeleke kwa hiyo club, mimi naona hakuna noma, kwa sababu kama kuna agenda na feature haiwezi kupeleka huko.
Hawezi kupeleka huko. True, true.
Eh.
Unaona?
But sahi, ukiangalia hivyo ina make sense kwa sababu kuna ile sense of ownership. Unajua saa ingine pia watu inafikaga period.
Unafeel
Jume, sorry, I feel hizi vitu zote zu happen. Kuna kuwaga na period fulani. That's why inakuwaga weird sana nikiingia club nipate msee ako na nywele za white bado ako outside. Waga inanipatia mawazo mingi. Juu napiga hesabu wewe enzi zako ulikuwa unadu.
Kwani si maybe ako ameshikia hiyo pake vile ameishika sasa.
Sasa kuna, unajua, sherehe si lazima ukuwe na paki. Kuna kuwaga na levels ya kila kitu.
Eh, for sure, for sure.
Unaona? Kuna kuwaga na, kama wewe unajua wewe ni mtu wa kwenda outside, hiyo kuna kuwaga na rika fulani, wewe enda.
Eh.
Yeah.
Juu kuna masaa ingine ukifika tena, sherehe imeshika huko, umepiga Red Bull mbili, tena tuna ambulance.
Hata
Tunaanza kuita ambulance.
ama umetingishiwa huko bana.
Umetuzimia mziki kwa club.
Bana we.
Umetingishiwa huko umewadi excitement mzee.
Bana we. Mzee.
Kwa hiyo unasema respect your age.
Eh, respect.
Jo, uanze utuzimie mziki. Ushaingia club, paramedics wameingia kuchukua
Hiyo ni
No.
mtu.
ni ngori, unasikia ujana ni moshi, eh?
Ujana ni moshi. We ukiwa kwa, so nilikuwa nasema as in, kuna kuwaga na hiyo, kila dem anakuwaga na kale ka hoe phase fulani.
Jana moshi.
Hata maboy tunakuwaga na ka hoe phase fulani. Before ujitambue, before ujue unapenda nini, before ujue preference zako, kuna kuwaga na ka period fulani unaambiaga tu saja, aki nama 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 nama, yani nakwambia, yani hii ndio ya
Yeah.
Ile ya mwisho.
mwisho, hii ndio ya mwisho. Saizo umeingia huko kavu kavu.
Hey.
Hii ndio ya mwisho. Saizo kuna scare. Ni day 14 sijapata wageni.
Hey.
Mashiro hazijaingia.
Hey, yeah.
Hey.
Kuna kuwaga nako ka period.
Eh, ayo, unako
Si ndio? Na ile ukweli kuna mamorio wa mine. Ako ka period ndo alipata watoi. Sawa taja.
Yeah, scare. Hey.
Juu kuna kuwaga nako ka period ka ufala ni ukijana. So hiyo period kama hiyo ndio ilikuwa shughuli ya huyo dem, sawa. Because I feel like men and women tunakujaga na different things, yeah?
Yeah.
Baggages.
Mdema akimeet chali, future ya chali ndo umata.
Yeah.
Na chali akimeet dem, past ya dem umata.
Basi dem, yeah.
So tunakuwaga na different angles to mkimeet up. Unaona, that's why unapataga chali ako more concerned na ulikuwa na date nani, na body count.
Na body count ya dem.
Unaona, most of the time. But on the other hand, dem inakuwaga ni ujamaa What's your plan most of the time? Ni nini uko nayo? Because men are more, mademu wako more visionary in terms of like kenye wanataka, penye wanafaa kuwa, because that's what naambiwaga most of the time, mademu marry up, machali marry down, and that's like a big percentage. So umenikumbusha saa hiyo story. So kuna arifu yangu fulani tumejua na alikuwa mbigi kidogo kunishinda. So huyu jamaa amemarry for the longest time mi namjua ako na wife for the longest time, but walikuwaga wanaga watoi. So hao walikuwaga tu ni wasi wa fun, unawapata yani kwa masherehe, kwa madisco, matanga, wako zote zote. Saa so siku moja amekuja base, tuko tu hapo mtaani, amekaa base, tumepoa hapo, jamaa kuna huzuni jo, hakuna mtu ni nini jo, alikuwa anapigaga ketepa hiyo siku akati miti jo. Jamaa pia alikuwa anapendaga matei matei kwanza hizi za Makuota.
Sachet.
Makuota.
Alikuwa anapendaga makuota ambayo hiyo siku jo azipigi jo, na ziko hapo inabanda. Jamaa ako na stress mbaya. Watu wanashinda jo, form ya kijana wetu leo ni gani jo? Ikakuwa hiyo masiku zikapitapita. Sasa kuna siku jo zimelipuka jo, ako miti imelipuka jo, akatupigia story jo, akaniambia jo walikuwa wameendaga vacation na mtu wake. Sasa unungu yao wakapiga hesabu, walikuwa wameenda Malindi. So Malindi nasikia kuna hoteli fulani inakuwaga ni ya maswingers. Wamechochana na demu yake, "Ah, si tujaribu, tujaribu." Juu ni wasi walikuwa wanapigaga mathreesome, mafoursome. So ikakuwa si tujaribu, tujaribu, wakaingia bash fulani. Sio bash ilikuwa ni ya walami walami, yani ilikuwa mwenyewe hoteli ni mlami. So alikuwa na organize hizo maswingers. So nasikia wameingia huko ndani, bash inashika, hakuna kitu ina happen, but watu wameanza kuingia ingia, watu wameanza kata maji, watu wameanza kujiachilia achilia. Sasa watu wameanza kufanya mavitu vitu, alafu zilikuwa hiyo hoteli nasikia haina milango. So wewe ukiingia kuna makondiko, sijui kuna nini.
Unaingilia
Alikuwa anatupatia hiyo story yote, alitupatia visual.
Ila mlango lakini unaingia hapo.
Visual.
Oh, haina mlango za room.
Haina hizo maroom hazina milango.
Oh. Amesema hoteli ina milango kashindwa. So
Waliingilia kwa room baba.
Ama kwa window.
Alienda kwa nani ule jamaa?
Oh, dirisha.
Ule jamaa alikuja kuniniwa na Jesus, aliingia na roof jo, sareni jo. Sasa hiyo hoteli marooms hazina milango. Juu hiyo event zinatolewaga hiyo masaa zingine zina.
Damn.
Sasa watu wanaanza kufanya mambo yao, ikabidi sasa unaona ile mmeingia hivi kwa room, unaona watu wakifanya mambo yao, wakapata taki na wife yake. So akaingia kwa room fulani ilikuwa haina nini. Jamaa ananiambia ameanza kujituma mzee. Anajituma, anajituma kwa kona, aya, anaona ka crowd kameanza kuform hapo kwa Mongola.
Hey.
Ni kama wanabambika na venye anajituma.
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 Saa na mama wake alikuwaga mafurumbanya, zilikuwa ni mafurumbanya za ukwelo, si za kubandika. Alikuwaga ni mtoto wa Kiswanga. Sasa mzee Kiswanga ni Mswahili.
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 So jamaa wangu anaona wasee wameanza kugather. Alafu hiyo nini ni mtu yote anaingia anauliza kama mnataka. So yeye analia jo alikuwa karibu kumaliza shughuli, lakini sasa juu crowd iko sasa, kuna ile pressure.
Ajoin.
Sasa pia anajaribu amejaribu kukabana, anajaribu alikuwa alipeleka akili jo, alikuwa anapeleka akili akipanda matatu ama akipandisha, alikuwa konkodi kitambo.
Kukaza.
Anajaribu kutoa akili hapo, imekataa. So kuna lijamaa liliingia jo. Hilo lijamaa lilikuwa na mzigo. Alafu sasa analia jo, anapiga shughuli, hiyo mzigo iko hapo. Jamaa anaulizaje? Alikuwa Black American, anauliza jo, can I join you guys? Jamaa jo ameleta wife, wamekaa na wife. Akalia jo, mi sijui, akauliza wife jo, what do you think? Wife akapiga ile, I mean, I can try. Jo kutoka mtu alikuwa ameagree, mtu yote ukibambika naye, we
Piga.
Yeah.
jibambe. Unajua ni hizo ma relationship watu wako free hivyo.
Yeah.
Jo jamaa analia jo, huwa maji alizama. Akaenda kwa bafu. Mzee akirudi, baada alikaa kwa bafu kama dakika 15. Akirudi anapata watu wanashangilia jo. Anapush push hivi kwa crowd. Anapata ile shughuli inapigika hapo, yeye hajaipiga shughuli kama hiyo jo.
Shughuli imepigwa.
Yaani mtu wake anapigia shughuli jo.
Sasa usione ati na si mtu mjamu saa hiyo. Saa hiyo wako kama mtu 3.
Hey. Eh. Mtu wangu.
Mtu 3 kwa mtu wako.
Eish.
Hiyo ni trauma jo.
Jo alikujaga alipass by the way jamaa.
Eh.
Alipasigi.
Wow.
But after hapo ajai hakuwaga same.
Hiyo ni trauma jo.
Hakuwaga same. Lakini alijipeleka. Wewe unajipeleka kwa noma kama hiyo.
Kwa noma kama hiyo.
Wewe unaweza ingia kwa noma kama hiyo.
Ah, siwezi kubali.
Hiyo dabi hiyo.
Eh, siwezi.
Hiyo ni dabi jo.
Eh, hiyo jo hapana.
Mwiba wa inaitwaga nini?
Mwakujidunga mzee.
Wajidunga mwiba eh.
Kiswahili imenipotea.
Sasa hebu piga hesabu mzee. Hiyo kwanza tunarudiaje home kwanza?
Eh.
Mi hapo wale unarudi peke yako.
Kila mtu anafanya transport yake.
Lakini
Basi mkienda mlikuwa mmeagree.
mnaagiriaje, lakini mnaagiriaje kitu kama hiyo?
Ni wase walikuwa wanapenda kujaribu vitu.
Una Sawa, ilikuwa
Ndio unasikia mpaka mtaani walikuwa wase walikuwa wanawajua ni wase walikuwa wana invite wase kwa bed yao. Yeah.
oh, sawa, sawa.
Ah.
Walikuwa open hiyo design. Walikuwa open hiyo design. Jamaa angekuja aonyesheni aje niko na shughuli fulani hapa. Hebu tuchangamke changamke.
Eh.
Na huyo jamaa alikuwa jamaa true, alikuwa hata mtoto wake alikuwa true mbaya.
Davi.
Kwa true eh?
Yeah.
Eh.
Ndo maana yake hiyo.
Sasa scenario kama hiyo unajua unaihandle aje?
Inaitwa mambo ya town.
Unakubali tu mzee.
Mi kwanza first of all, hata siwezi jipata kwa hiyo situation.
Unakubali matokeo.
Hata siwezi fikiria. Mtu wangu tena na mtu mwingine, hata it makes sense. Ikawa
Haikui jo.
Haikui
haiwezi kuwa jo.
Haikui.
Kiwanaume, hapana. Hiyo ni mwecheche.
Analia jo, alirudi hivi akapata watu wakishangilia jo. Juu saa hizo ziko vitu kadhaa. Si ile moja tu aliacha.
eli, lakini ikue wewe, mtu wako na mdenge mwingine.
Ah, siwezi taka kwa sababu mimi mtu wangu ni mtu wangu.
Au umesema
Mimi tuna mtu wangu tu.
mcheze yenu
Ni hivyo.
Tuko tu sawa yetu, mchezo wa kibedroom inaisha bedroom ina bedroom inakaa huko inabaki huko.
mmalize. Malize.
Inabaki huko juu.
Wewe Karik.
Haiwezi.
Ameruka mbio, umesikia?
Siwezi kubali hiyo mambo. Siwezi kubali hiyo mambo. Juu the moment hiyo door iko open ni hivyo.
Yeah.
Ina open a lot of
Unaona? The moment hiyo door iko open ni hivyo. Unless hiyo ni mambo yako.
Yeah.
Unaona? Unless hauko serious. Me I feel like wase wengi wanakuwaga na hizo mashughuli, wakuwagi serious kwa huo jamaa ama mnaonaga kunaga future.
Yeah. Yeah. Kuna future ya juu.
Yeah, juu kama mnataka kitu long term
Yeah. Huwezi fanya kitu hiyo.
au hamwezi fanya kitu kaa hiyo.
Mtu unataka kumarry, mtu unataka kukaa naye like for forever. Mtu unajua atakuzalia watoi. Juu kitu ya kwanza kitu kama ikifanyika unamluzia respect.
Exactly. Kwanza especially venye si tumelelewa.
Respect. Respect.
Unajua watu huku si kitu kubwa kwao.
Hii kitu kubwa by the time fulani, sijui, I think nilikuwa na Kevo, tulikuwa zile sehemu yetu ya base base. Fari saa tuko Fari tumekaa. Saa jamaa fulani best yetu Mhesia.
Yeah.
Jamaa kila time alikuwa anatuuliza, mimi nataka kwenda Kenya, nataka kwenda Kenya, nataka kwenda Kenya. So alikuwa anakuja na wife yake. Na Fari hapo wanatulia nini nini. So time fulani mimi nilikuwa nimekaa kwa edge, akaleta wife yake na dem mwingine kwenda kunyora. Unajua sisi tunakaa hapo karibu base ya kunyora. Kunyora ni kukojoa. Sasa mimi nimekaa hapo kwa edge. Mjamaa akakam. So wife yake no demu akaenda kwa choo. Zile mademu anaenda kwa choo kioga wawili. So mimi naona si ni normal. Wakatoka. Kutoka huyo jamaa akaniambia, by the way, mimi na plan kwenda Kenya na naenda na wife yangu na girlfriend yake.
Ele alishtuka.
Yeah?
Nilistuka bro. Nikasema, but so jamaa akaniambia, we are planning a trip to go to Kenya and I'm going to be going with my wife and her girlfriend.
Ngoja, ngoja, ngoja tena nenda.
No dem ako hapo girlfriend wa wife yake.
Anajua. So kumaanisha huo girlfriend yake pia ako na, kumaanisha huo wife yake ako na boyfriend.
No, no, no. It's a throuple.
Sasa wife so jamaa anapiga hao wote.
Ndakupiga explain akimaliza. Huyo jamaa anapiga gawa wote wale.
Huyo jamaa anapiga mademu wote, lakini huyo dem ana date huyo dem, alafu uchalea ana date huyo dem.
Unajua nishaona kitu kama hiyo kwa mtandao, but ilikuwa ni ya machali.
Chalea ana mademu wawili.
So kwa mtandao ilikuwa chali ako na dem. Chali ako na wife. But huyu chali ako na boyfriend.
Chalea ana boyfriend?
Ala?
So huo chali ni alikuwa bisexual.
Ni msenge.
Lia amemwita msenge.
Ni msenge huyo. Ochali ni msenge. Hayo noma bana.
Huku lakini mambo ya huku hiyo niliona kwa mtandao
Majuu na kushow mambo jo.
Yeah.
ilinichanganyaga. I think ilikuwa some few years ago.
Yeah, majuu.
Hata mimi kitu ilichanganya mpaka Kevo alikuwa Kevo akaanza kucheka, Kevo akaniambia, hizi vitu zinafanyikaga.
Lakini hiyo au lakini mi si.
Si hizo zinaitwaga throuple, yeah, throuple couples whereby ni hazi alafu wife ana girlfriend.
But hiyo ina solve a lot of things.
A lot of things inasolve vitu mingi.
Unaweza kubalia Kevo?
Yeah, ina solve.
Eh?
Unaweza penda hivyo?
Ah, I plead the fifth. Ah, mimi usiniweke.
Ah, ni swali tu.
Eh?
Unaweza fanya kitu kama hiyo?
Inasolve vitu mingi.
Kwa hiyo unakubaliana nao?
Ayo,
Unamaanisha wewe nayo sava.
Ah, mimi niko tu sana, unajua.
Ah.
Hawezi kukasirikia wote siku moja. Si ndio?
Noma hiyo sasa, noma hiyo inakuwaga moja.
Eh?
Wakikuungania ndo utajua.
Like, wanaweza kufanya mbaya.
Kama mi lakini mi huwaga na
Lakini nimeiona majuu sana. I've seen a lot of people doing that.
Na inakuwaga one sided ama both sides.
But sasa
Ah, inakuwaga mostly the guy with two. Yeah, mostly. I mean, inakuwaga hivi, I mean that it's more accepted than a woman having two husbands. Sijaiona a woman with two husbands personally. Sijaiona, sijui kaa iko.
Mi nishaiona kwa mtandao though.
Huh? Ayo, si umesema ni chali alikuwa na chali.
Wachana huyo chali akiona chali. Sasa kuna no huo chali wa huo bwana. Like the boyfriend to the husband walikuwa wasikizani na huyo demu.
Oh.
So hiyo time I think ilikuwa ni walikuwa wanaleta noma juu ya either sitting position kwa gari,
So wow.
nani anafaa kae wapi na unaona.
Na wapi? Na nani? Na director wewe unaweza fanyaje?
Ongelea tu hapo nyuma. Hakuna mtu anakusikia, anajua sura, ongea tu.
Wewe unaweza kubalia mambo?
Umesikia vile amesema pole pole.
Biko na natafanya nini? Lakini
Umesikia?
Siwezi ya bibi.
nasema wewe uko na wife, alafu wife yako uko na dem.
Na wife and a girlfriend.
Hiyo nakubali.
Oh, so huyu jamaa wife yake ndiye ako na dem?
Hey.
Oh, si dem ya huyu jamaa.
Wife ndo ana dem, lakini anawapiga wote.
Oh, wife ndiye ana dem.
Wife ndo na dem, alafu jamaa anapiga.
Oh. I mean
Kwa bibi yangu hawezi kubali.
Oh, umefikiria sasa hivi
nilikuwa nafikiria, venye ulikuwa umeisema, nilikuwa nafikiria unamaanisha mjamaa ako na wife na bado ako na girlfriend.
Zi, zi, zi.
But okay.
Ni dem, ni de uchali ako na wife, na wife yake ako na girlfriend.
Yeah, no, ina make sense. Ako na dem.
Ako na dem. Eh.
Oh, okay. Ah, hiyo kidogo ina nini? Hiyo kidogo ni fluid kidogo.
Unasema ni doable, eh?
Ni fluid. Si kwangu, lakini ni fluid. Hapana. At least ni acceptable, unajua?
Unasema on your past days.
Unasema kitambo.
Kitambo kitambo ngeni excite. Sasa unajua nishakuwa buda. Unajua juzi nimejiona niko na manywele za white kadhaa kadhaa jo.
Shazeeka.
Nika zile edges tuna turn jo zinakuwa critical mbaya.
Lakini
Unajua saa zingine ni jeans tu, unaweza kuwa na nywele za white na bado hujafikisha uzee, ni jeans tu.
lakini hii Amerika itatuonesha maneno.
Hey, Amerika ina mambo jo.
Lakini acha nikwambie, ikifika stories za sexuality, joy, huku ndo nimejionea mambo jo.
Hey, huku it's crazy.
Amerika kuna mambo.
Hey.
Nimejionea mambo zingine za maajabu.
Hey, huku ukikuja nayo mob mentality, hey, unaweza potea.
Eh? Na alafu sasa alafu kuna hiyo aspect ya wasee wenye wamekaa huku sana, wana pray ya wale majamaa wamekaa mwaniu. Wakijua tu either udema ama uchali ni mgeni. Ehe, unataka kupigwa merry go round ingine.
Wanashine namba.
Kama kuna story fulani ishaipigiwaga, mpigiwaga story nikaambiwa jamaa fulani alikuwa anafanya, alikuwa mechanic wa ndege. Huyo jamaa by the way alipass I think last year. Alikuwa mechanic wa ndege na jamaa alikuwa kuna bundle. So jamaa sijui ameenda sijui Atlanta, ameenda sherehe nini. Jamaa alikuwa single, jamaa anakula happy. Jamaa si ameenda kwa club, amepata na dem chupa. Hey.
Kamera imewaka.
Menjos. Alafu alikuwa ameenda na mabest, so amechukua BNB, so yeah, amechota mtoto. Kaingia kwa keja. Kidogo ndo nasikia manduru jo. Kumbe dem si dem.
Eh?
Dem ni chali. Dem ni chali lakini huwezi sema walai.
Wewe.
Unasikia udem, hakuna uwe sema. Jamaa alienda jo kuingiza mkono hivi.
Mwite chali, ukimwita dem kidogo pia unatuchanganya.
Kuingiza hivi mkono jo unete jo.
Eh? Ei, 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 ei.
Jamaa alipiga jo, alimpiga jo.
Eh?
Alimkeni?
Alimpiga na
Bro, hapo utadu.
Huku si unabambwa.
unanipotezea wakati wewe sijui nini.
Huku si unashikwa, huku unashikwa.
Eh, una bambo kwanza unaambiwa hiyo ni inaitwa wanaitagaje?
Anabaki kwa kumtiaga makarao.
Akumwitia ma eh.
Hakumkutia makarao. Alijitoa tu.
Alafu hiyo unaweza fungua sana kwanza.
Unafungwa.
Hiyo unafungua nalo zao.
Hiyo na neti mbaya.
Inaitwagaje? Iko na jina yake specific, inakuwaga sijui ni vile ni kaa racism.
No.
Hiyo ni it's a form of racism, but iko na specific name, I just sikumbuki.
Yeah, it's a form of ni discrimination tu ukiangalia tu.
Yeah, sexual something wako na
Discrimination hivi.
Juu ukiangalia vizuri like wasee wengi waendaga Thailand.
musema. Huko jo.
Huko sana unasikia ni hatari.
Thailand eh?
Huko ni hatari nasikia jo.
Hey, huko ni dabi je.
Sijaenda. Kitambo nilikuwa nasemaga nataka kupiga hiyo trip. Lakini sahii sidhani kama naweza taka kwenda.
Kwa Matayo.
Lakini siku hizi juu naona mtandao watu wauliza straight up. Lady boy.
Oh, juu, but unajua,
Ah.
Uliza tu jo.
lakini unajua kitu funny nini? Wase wengi kitu nishagunduaga, watu huwaga wana mask vitu mingi sana. Kwanza unapataga saa ingine, mimi ya watu sai kwaga.
Anafika.
Mpate huko Thailand wewe. Shika watoto.
Ah,
Noma jo.
hapana, hapana.
Hiyo noma.
Unampata huko na watoto. Alafu unajua nishaona nini fulani, clip fulani kwa mtandao.
Eh.
Man Street hivi.
Mm.
Jo, unaona kama zile ma nail tech za mtaani.
Eh.
Zile za kuja hapa tunapigana, tunafanya acrylic sijui nini nini nini.
Mhm.
Hivyo ndo ama jamaa wana behave jo. Au ma lady boy. Ni wa aggressive mbaya sana. Kwanza akiona rangi nyeusi.
Mm.
Nasikia huwezi piga 5 steps ka hujabambwa. Kuna street fulani ni it's a long street hivi tu. Wamejipanga tu. Basi huwezi jua uko kipande gani.
Lakini
Kujipata kwa hizo situation ni very easy. Very very easy. Kwanza ukiwa wewe uko unafikiriaga tu na kichwa yako ya pili. Ni easy sana.
hapo ndio baka wa huku wanakuga ni noma juu huku baka wanajipiga zile mashindano ama nini.
Mm.
Mtu mpaka na jegi unashangaa sasa aje mzee.
Sasa hizo ndo zinachanganyaga mtu.
Unajua tukiuka mtaa nilisikia watu kwa gati juu ule msanii kutoka Ciara ama nini. Akasema ati Ciara kona mbili.
Yeah.
Nasema aje sasa kwa kona ya kidem na kichali. Lakini unajua sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Ilikuwa tu rumors.
Sasa mimi nasema unawezaje kuona deki na ikusi?
Nini ya? Mi najua mtu alikuwa na yeye.
Au mashemales. Deki na Igusu wanakuwaga mashemales.
Najua mtu alikuwa najua, personally najua mtu alikuwaga hivyo.
For real?
Na yeye, na tulienda naye shule ya boys.
Damn. Sa kistadi anaji.
Ah, usiniulize, mimi sijui. Usiniulize bwana. But sahi ana thrive mbaya sana.
Eh?
Ana thrive, yeah. She's doing good sahi.
Oh, ali move on akaamua tu
Oh, ni shi saizi.
Yeah, but I think alikuwaga tu tulikuwa tunaiona, but ali struggle sana juu alikuwa shule ya maboy.
kustick to.
Na I think wazazi ndio walikuwa na force wewe ni boy.
Na.
Unaona? Juu lakini ungemwangalia hivi mzee alikuwa na hips. Alikuwa anavaga zile za ma so na si unapata hizo za kuzikaba kabisa.
Na matrainer, boob trainers ama zinini. Mm.
Alikuwa anapigaga hizo. Angeenda choo, angeenda bafu watu wakiwa. So alikuwa anaendaga usiku, anaenda choo za walimu.
Oh. Man.
Alikapitia.
Yeah, that's
Kwanza ukiwa unaishi Afrika manze ni
But
yeah, hiyo ni sad.
noma.
I think kuna wase walikuwa wanajua, I swear ni topic different because unajua hizo ni vitu huwezi control. Unaona, ni vitu huwezi control.
Yeah, for sure.
I think and then there was a time, so mi ndo ni so unaona tumesoma na yeye 4 years high school.
Mm-hmm.
Man, the next time napatana na yeye, unajua hapo odi nini, hii base inajitagaje hapa tao?
Archives.
Acha si archives hiyo. Iko hapo karibu na si Kencom, umeenda mbali, rudi huku.
Kencom.
Hii base KCB, unakuwa na KCB fulani hapa Kenyatta Avenue.
Archives, pande Archives ama Kenya Cinema, Nairobi Cinema.
Si Nairobi Cinema, wachana huko chini, kuja huko juu. Ni kama unaenda penye stage.
Lifestyle.
No, Aga Khan Walk.
Hapana, wachana sasa hiyo base, wacha hiyo base.
Niyo base ya hiyo, wewe una KCB.
KCB gani?
Ile ilikuwa stage hapo Moi Avenue.
Nini, Moi Avenue. Iko Moi Avenue, iko Moi Avenue. Ni base famous, gari za kasa penye zinakuaga.
Ah, nini?
Inaitwaje?
Twa
Imenti.
Imenti,
Imenti House,
Imenti.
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 So Nimeitafuta jo.
Metias.
So after high school, hebu imagine tumesoma na huyu jamaa 4 years kama chali. After high school nilikuwa nimetoka tizi, napata naye tao. So niko kwa rodi. So I guess alikuwa ameanza kuniita from, alikuwa ameanza kare kare. But sikuwa namsikia. So venye nimevuka baro nikiwa katikati, nikasikia tap. Nikicheki, nikivunja. Namuona. Sahii ni dem.
Damn.
Na I swear ni dem kabisa. Sahii hata nikikuonyesha hata picha sahii, ni dem super. Nisipokuambia huyu alikuwa hivi, huwezi jua. And then sasa hiyo time pia kulikuwa na wasee tu walikuwa insensitive. Kuna arifu yangu fulani aliingia kwa comments, I think around hizo venye tu tumemaliza tu high school, akapostigi picha fulani akiwa na boy fulani akimkiss kwa cheek.
Check.
Boy wangu aliingia hapo jo, alitoa comment ingine jo. Ai, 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 ai. Nilifeel sad mbaya sana.
Lakini sasa
Alimwambia, aliona, hata siwezi irudia.
Yeah, you know, hiyo ndo shida ya mtaa.
Yeah.
Wako very
ya mtasi unajua, yeah, bado
inakuwa kama taboo to talk about such things.
Ni tabu. We kwenyu mliongelea sex?
yeah.
Eh, si longelea sex.
Mi hata
Na
Mtaa.
watu.
hadi mzaa ashaniletea kondiko.
Mi hizo topics hatujai banja, hatujaiongelea chu.
Hata mizi kwa nayo topic.
Mpaka wa leo.
Eh, lakini hizo kondiko hazikufanya kazi.
Wes.
Hiyo ndio time ulipata mjunior.
Wewe ushaibonga ati, jo,
Hiyo time jo ziliponyoka jo.
Ponyox.
Akuja naambiwa my guy utakuwa mzazi. Kwa sababu ushaika hivi chini ukacheka kwanza.
Lakini wewe ndio upate mtoi. Ulipanga ama ilikuwa kaponyox?
Aizi mimi sikupanga.
Karik.
Mi yangu nilipangaga.
Wala ulipanga? Au unasema
Yangu nilipanga. Wala nilikuwa nipanga.
wewe wala
Mimi nilipanga. Mimi niko na dai mtoi.
ai mimi mtu nilikuwa nasema
Mi yangu nilipanga.
Mimi kama sasa nafeel kama nimechelewa.
kwanza.
Sasa nafaa kuwa na watoto wengine wawili. Nafaa kuwa na watatu.
Nipatie hii kitu mzee, nigie hii kitu mzee, eh?
Nafaa kuwa na watatu saa hii. Na niko nimemaliza.
For real.
Juu mimi nilikuwa nataka by the time nafika 40 nilimaliza kitambo juu.
Yeah, jo. Jo. Hata mimi naona mnafanya film imechelewa.
Na grow now but
Mtu akaniuliza advice. Zaa mapema.
Maliza mapema. Mapema maliza hiyo kitu.
Kwanza kwa dem, zaa ukiwa mdogo. It's easier na una grow na kama hao watoi kama mabest.
Yeah.
Hebu imagine ukizaa ukiwa labda 22, 21, 23, 24.
best, yeah.
By the time unapiga 43, watoi wako wako mbao na
Yeah.
Yeah, sasa mna relate much easier.
mtoi wako ako, unakuwa empty nester mapema. 40 year old unajua bado una kiuno, bado unaweza enda chini ukirudi juu, eh.
Ba unanengua, bado.
So ukiwa empty nester at hiyo age, man, uko on mbaya.
Na watu wao wamedachuo. Sasa mna enjoy life na mna enjoy life vipoa sana.
Uko on mbaya. Mna enjoy juu mna grow pamoja.
Grow pamoja, yeah.
I feel like kitambo wase walikuwa wanaifanyaga hivyo. And then hii mambo ya urbanization, si urbanization itwaje, hii mambo ya ukoloni na nini na nini ikabadilisha kila kitu.
Yeah.
Because I feel like hiyo ndio ilikuwa the main cause. Unapata boy wangu fulani ni last born kwao, lakini watoi wa brother yake ni wabigi kumliko.
Damn.
Analiaga yeye ako na grand brother. Budake alimzaa akiwa 60, ako na grand brother.
What? What? 60?
60 jo.
Mi si pia mi na kibronchi za kofo.
Ako 4.
Buda mnachana.
Buda pia old jo. Old bana. Sasa wewe mtu lakini acha sasa niache kubonga hivyo.
Ai
Juu hata mimi mjunior mine ako na maanko na maanti wadogo kumliko.
juu hadi mtu wangu alisema sa huu ni anko yangu ni mdogo.
The same thing by the same thing mtoi wa mine, the same thing mtoi wa mine uniuliza
Kwangu ni mdogo wangu.
Yeah.
like, sasa lakini juzi kwanza alitoa hiyo comment kwamba tusianze kuzoeana sasa. Hizi shule mnaenda mnaona mnaweza ongea venye mnataka. Aliuliza, "Now daddy, what were you doing? What were you doing?" I'm like, yo, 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 we usijaribu, wacha na hiyo topic. Jua kuna cousin yangu, auntie yake ametoka base ingine, ametembea mtaa. Naambia, utaenda kuona auntie yako. Hey, you know, she's younger than me. Kwani daddy, what were you doing? Wewe utaenda kulala saa hii na ni saa 7.
Nakula? Oh yeah.
Yeah, mimi na feel like nimechelewa manze. Ni sasa niko nishamaliza. Na hakuna kitu poa kama kumaliza mapema ugrow na watu wako.
Mm.
Mapema, yeah.
Mm.
Najua saa hii kwanza modern world saa hizi iko fast paced.
Mm.
Tunaogopa sana kuzalisha.
Yeah, kuzalisha.
Mtoto gharama nini, but guess what? Mtaani kuna watu wanazaa watu na wana survive.
Mm.
The thing is ukiona mtoto tu you will find a way.
For sure.
For sure, yeah.
Hata kama financially uko poa, Mungu tu itajipa tu, baraka tu zitafunguka.
Itajipa, yeah.
So wale watokapo nje msiogope kuzaa, zaeni baraka,
Wampa nini?
Mm.
Watu,
mzalishe, lakini si ati mzalishe tu hivi hivi.
Eh,
Pata mtu mzae na yeye.
mi natafuta bouncing baby boy.
Eh?
Hey,
Unatafuta boy.
Hey.
lazima upate mtu wa kubeba jina. Unajua?
Ala.
Unajua,
Project Mbappe.
But I think hiyo ilikatikaga.
eh? I know, but still, I mean, imagine sasa mi no, I'll be the last Oreo. Oh, the whole generation too.
Si mtoi wako pia anaitwa Oreo.
Oh.
Au si akimarika na change jina.
Atachange jina ya mwisho.
Si jina ya mwisho ni Oreo ya mtoi.
No, si modern times ni kitambo, si naming system yetu ni jina yako ndo inakuwa ya mwisho. And then tuseme kama wewe sasa jina yako ya mwisho ni ya Buda.
Aje? Yeah.
Si ndio? Ya katikati umenemiwa Babu. Si ndio? Si inakuwaga hivyo?
I think so. Yeah.
Ya katikati ni ya Babu, ya mwisho ni ya Buda.
Yeah.
Huku wanaifanya the opposite. Ya katikati ndo ya Buda, ya mwisho ndo
Ndio ya mtoi. Mi juu mi nilichukua jina ya katikati na ya mwisho ya mzai. By the same ilikuwa ya grandparent, ya grandfather yangu. Alafu mtoi wangu akona jina yangu ya mwisho. Jina yake ya mwisho ni jina yangu.
Jina yako, okay.
So of course akimarry ya katikati ndio ya grandmother yake. So yeah, akimarry of course.
Hata hii nini?
But unajua saizi pia si lazima dem abadilishe jina.
Si lazima.
Abadilishe jina. Sasa hii
Hata
Kama mimi ati ni mari, kama mama hataki jina yangu, sawa tu.
modern times imebadilika.
mi kwanza mtoi namwambia hiyo ni jina hardcore bana Oreo, unataka kuchange uitwe eh?
Bana. Sasa shida ni primojo. Ile kuchongolewa watachongolewa.
Ani sawa tu.
Oreo, mabiskuti.
Eh?
Mabuskuti.
Mabiskuti.
Eh.
Unajua venye watu ni wa brutal.
Oreo.
Unajua
Watu hiyo
hakuna watu manarcissistic kama watoi.
Mamchongo wano.
Mamchongo wano, hai watoi wanaga filter.
Wanaga filter at all.
Kuna mtoi fulani nilisikia akisema kitu kingine jo kwa super jo, nilienda kuchekia ile ingine. Juu ningechekia hiyo ile labda ningebambwa na makara. Huo dem angenikain. Walikuwa kwa nini ya mabacon. Huo mtoi alikuwa mlami. Unajua aliambia nini madhake? Mami, I think it's about time you stop eating bacon.
Alimwambia hivyo?
Hey, mzee, I think it's about time you stop eating bacon. Oh, madhake alikuwa, jua, mlami.
Bigi. Mlami nini?
Unajua alijifanya nikaa hajaisikia. Mimi nilisikia lakini ilibidi tu niende hiyo aisle ingine. Na ni mtoi mdogo jo ndo. Alafu unaona wale watoi wamewekwa akiface. Unaona kwa hiyo cut, ana face mother, anaambia mother, I think it's about time you stop eating bacon.
Amekuwa kifusema. Unaona, oh, ungepata mama Mwafrika.
Watu wanakuwa wa brutal sana.
Angekuchuna chuna.
Hapo unachunwa.
Mwafrika, mimi kwanza nilikuwa nafanyaga ufala. Grandma, mimi madhangu alikuwa ananipiga kitu fulani. Mpaka maanti zangu alikuwa na complain. Utaharibu vijana, utaharibu vijana wako. Kinsa nyanyangu ilikuwa shosh ati nimekosea, alafu kuna wageni. Alikuwa ananipiga tu side eye fulani. Najua hapa leo.
Hapa leo ni noma.
Na hiyo ngori ishagi.
Eh.
Wacha wageni waende. Unachunua chunua. Alafu mimi nilikuwa kama ngani nikiwa mdogo. Nani anachukua kisu nasema mimi nitajimada mimi. Nitajimada.
Ah,
Anaambiwa yue yue unaanza kulia peke yako.
Jue tutakuzika.
Umekumbusha nikiwa mjuni, mimi nilikuwa mtundu. Mimi nilikuwa mbaya. Sasa tuliishi jinsi umetoka Eastleigh hapa ilikuwa inaitwa Blue City ama Blue City.
Hebu ngoja Eli, hebu angalia msee wako kama amekutafuta.
Sun City. Ndo naangalia Sun City.
Ah, huko Eastleigh ya juu huko karibu St Bridget huko. Kulikuwa na
Nini? High rise ama wapi?
Nini?
huko, si High ilikuwa ushaingia.
Maria Stopes.
Kariakoo.
No, Blue City ama sa ilikuwa inaitwa Blue something. Ilikuwa huko juu huko Eastleigh.
Usijua.
So hao ndo maisha ilikuwa naanza. So tulikuwa tunaishi nyumba half ni mawe alafu juu mabati. So one day nimefosiwa kwenda chuo.
Barshosho nini?
Huh? No, si nimefosiwa kwenda chuo na mother.
No.
Nikasema mimi siendi. So nikamwaga vitabu zote nje, nikachukua mawe nikazijaza kwa bag. Nikaenda hapo nje ya gate. Still nilikuwa napiga kila mtu akatoka mbio.
Napiga mother akasema nikikushika na kumaliza. Akamwambia hata nikimaliza hapa nenda kujiua. Unajua walienda kunishika ni karibu niruke huko Nairobi River.
Ulikuwa unataka kujitia kitanzi.
Nili bro nilikuwa mjinga, sasa nilirudishwa home.
Ule mpaka Nairobi River.
Ushaona war? Bana niliona kama
Umetandikwa.
Sasa niwapigie story.
niliona war.
Nikiwa primo pia mimi nishabaiwaga sweta. Sweta mpya. Pia niko class 4 saa hiyo. Sweta mpya. Jo kuna joto lakini sitoi sweta. Juu unajua the moment naitoa tukaendaga ile break.
We.
Imagine sijaitoa lunch time na sijaitoa break time. Jo ile ya 3:10 ile. Jo nikatoaga sweta jo. Ikaibiwa. Alafu unajua kapiri ikabaki 40 minutes. Watu waende mtaa. Jo nikaendaga home jo. Nilipigagwa bicha. Na nakumbuka kitu ya mwisho mother aliniambia, wanaibaga ya tu yako, pia wewe uibe.
Ukasema ndo umeharibu.
It's fine. Kesho yake ati nirudi tu na sweta 5.
Nayo la
Bagi imejaa hivi, mara njo ni nini umebeba? Niko na sweta 5 kwa bag. Tena bicha. So mzae anaingia anapata jo napigwa bicha hapo.
alikupatia.
Anauliza noma ni gani? Anaonyesha si ulishampigia sweta. Kwani ampoteza ingine na hapana, ameiba sweta 5 akitoa hivi zingine ni bigi mpaka zinafika huko.
Wa
Lakini alikupatia ruhusa.
Lakini nilisumbuaga. Alinipatia ruhusa, so the next day nimeamua nizirudishe.
mode pia na yeye.
Sasa uzuri alikuwa zile kwa bag nikamwambia usirudi na hizi sweta, rudi na sweta yako. Sasa unajua huwezi anza kurudisha sweta. Sasa lazima uipigie timing. Juu ukirudisha hivi hivi, mwizi! Hapo unajua primo, watu ni wajinga, watu wanaweza kupiga hata mob wewe.
Wajinga bana.
Watu ni wajinga, wanaweza kupiga mpaka mod.
Ay.
So nilirudisha tu kiplani, kimpango mpango.
Kipango mpango.
Uzuri nikapata ingine pia ilikuwa gapiamu, ilikuwa ndogo kidogo but nilistaga nayo mbaya.
Ukashine nayo.
Mimi gondi nimepiga mingi ya ni high school. High school manze, mimi ndio nimejoin hivi. Nini yangu imeenda, t-shirt mpya imeenda. Sote imeenda. Nikasema hapa ni survival for the fittest.
Ulikuwa body?
Body.
Oh.
Ukashine nazo.
Hapa survival for the fittest. Alafu sasa sisi tulikuwa, mimi nilikuwa Thika huko. So kulikuwa na graduate watu wa Thika na watu wa Nairobi. Sema watu wa Nairobi nyinyi mnaleta nyinyi mama ng'aa, pesa ni mama ng'aa.
No.
So mimi nilikuwa nafanya. Ai bro, mimi vile kwanza nilifika form 2. Ai bro, mimi nilikuwa nafanya natoka kwa shower, nimetoka kwa shower. Naona t-shirt imeanikwa, naona naivaa.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo navaa naenda daru. Hivyo ndivyo bro, hivyo ndivyo nilikuwa na survive.
Mimi unajua nikiingia boarding school Seko Buda walinibaiaga shati mbili pea, walinibaiaga shati pea tatu. Toja ilikuwa moja hiyo term. Na zilikuwa mbili, I think waliongezaga ingine. By the time midterm ilikuwa inafika, nilikuwa na nguo za wiki 2 bila kubadilisha. Wiki 2 bila kubadilisha.
Yeah.
Yaani daily napiga piamu piamu. Juu boarding ni survival.
Ah, for the fittest.
Body is survival.
Boarding ni survival. Mzee nilikuwa shati yangu moja ikiibiwa, narudi na zingine 4 ama 5.
Ulikuwa lazima ukiwa mpianga lazima juu lakini primo ndo mi hata I think primo ndo wazazi ningewapea ma pressure hata attack. Leo kuna siku nikiwa class, ilikuwa I think class 4. So nimetulia tu hivi daro nacheza na, so kulikuwa na mtu amekaa mbele yangu. So nacheza na bagi yake. So meno iko loose. Akarudi, so si meno ikang'oka. So nikajam. At 4 p.m. when everyone was leaving, wakitoka daro, mimi na boys wangu fulani alikuwa anaitwa Joba. Tukamshika je, tukamlalisha huko chini kwa field katikati. Nikatoa njumu nimtoe meno pia.
Mkamkeni.
Ah, yeah.
Oh, walikuwaga na ufala.
Bro, mode anaona hivi anaona kijana anapiga nduru.
Lakini
Ametoka mbio. Kesho you have to come with your mother. Nikajua hapa ni
ushaikeniwa shule na mzazi?
azi mzazi. Unajua hata sikuenda na mother, nilitafuta mzazi kwa barabara.
Mi mother, aya ngwambia mother siku nyingine karibu anikeligijo kwa ofisi jo.
Nikaenda mzazi.
Mother karibu apitage na mimi jo. Sasa nilikuwa nikitumagwa mtaani nikuja na mzazi na kuja na mzae.
Akamejam.
Ah, mzazi amemejua.
I mean mzae wa kwangu alikuwa mzae wa kwangu mimi hajanikeli, lakini mother kuna siku jo.
Ana maneno.
Na hiyo siku sikii hata noma ikuwa yangu mzee ya.
Ah, mi premo, watu walikuwa wananiogopa juu. Premo jo tulikuwa mtaani huko Isichuko Madiwa.
Yeah.
So section Madio ni section 3. So chuo yetu ilikuwaga ni kama walking distance ni kama 3 minutes ama hivyo, si mbali.
Si far away.
Alafu sasa hiyo mtaa mimi nilikuwa nashindaga na watu wa bigi. Alafu pia shule ilikuwa bado ndio sisi tuko mtaa moja. So watu wa bigi bado ko shule moja.
Wako kwa area, chuo moja.
So mimi nilikuwa nashindaga na watu wa bigi. So chuo watu walikuwa wameniogopaga. Ukimguza huyu ndio wale watu wa
Ukimgusa. Alafu unajua hizo time kulikuwa na zile ma first body na first body wa shule.
mama wale afa majamaa walikuwa mang'aa.
Walikuwa na mavichwa ngumu.
Mabesa zangu walikuwa mang'aa, walikuwa wengine wanaenda kuiba nini. So mimi nilikuwa shindaga nao mpaka mwalimu fulani akasema, "Why do you hang out with these big people and you're small?" So let's say niko class 4. Na ingawa tunatoka class 8.
Same na mimi. Juu wote tunatoka area moja.
Mtoka area moja, mnashindaga pamoja home. Walevi kwa kila mnaenda mnasaksua.
Jo, na usikii hiyo ndo tulikuwa tunapiga. Wala jo, hizi vitu zote jo ni the same jo.
Mlevi.
Hivyo unasikia hivyo venye ile anasema mimi nikiwa class 3 na hang out na watu wako class 8 bana.
The same. Watu wa bigi.
And then kuna siku saa sistangu mdogo amenyang'anywa do ya lunch na jamaa wa class 8.
Tulikuwa tunafanya mambo.
Sasa hizo niko class kama 6 hivi. Nimuonyesha tuende unionyeshe ni nani.
Ni nani?
Na unajua sasa hizo niko class 6. Hiyo ndo hata ilifanyaga nikapeleka kwa boarding juu. Akanionyesha ndio ule. So unajua naye anajua noma ni gani, anajua nini amefanyia sister yangu, ameibia sister yangu do ya lunch.
Amefanya.
Juu mimi nilikuwa napewaga na zilostisha. So yeye anapewa yake, mimi napewa yangu. John anaonyesha ni huyu John ako class 8, mimi niko class 6. Mzee nilimvuruga hapo dakika 2.
Ulimchangamkia.
Nilimchangamkia dakika 2 John, alafu ndio ilikuwa noma. Hakuna mtu aliingiliaga hiyo war. Na unajua mimi ni mtu wa class 6. Nikaingia mpaka mbosho yake nikachukua ganji na nikatoka kwa class 8.
Kwa jamaa alikuwa class?
Mimi niko class 6.
Unajua wale muenjoy mbaya.
Na kama niliingia nilimvuruga dakika sekunde kama 5.
Walibojo.
Jua
Kabla aongee iko ako chini ya desk huko, nimemkanyagilia, nimemwekea mguu kwa shingo, nimeingia kwa mfuko, nimetoka na do.
What? Ah.
Si mimi nimeenda, Siza ameenda, juu saa hizo Siza analia, kwa hapo analia. Ameenda amedish. Mzee afternoon, nimekujiwa na ami ya walimu kama 7. Nakwambia, unaona venye watu wanaingiza kwa zile gari za nini?
Mariam.
Acha Mariamu, zile za makanjo. Bodi alinibeba hivyo. Sidhani kama nilikanyaga chini. Kutoka class mpaka staff room. Sidhani kama nilikanyaga chini.
What?
Nilikuwa tu juu ya hewa mzee. Sasa hizo wamenishika hapa nyuma. Short imeingia lunch mbaya jo, mpaka unaweza ona ngodha jo.
Ah, yeah.
No majo.
Walinikainigi jo. Mpaka hiyo siku sikuwa naweza kaa chini vizuri.
Walikushika
Na wakaniambia nende nikuje na mzazi. Nikakujaga na mzae. Mzae anauliza, nyinyi na akili yenu, mtu wa class 8 anapigwa na mtu wa class 6.
Aje.
Hamjiulizi kwa nini? Mmempigia kijana sasa hii haezi kata chini. Sasa hiyo ndio kesi iliwawezaga.
Kesi sasa.
Kwa nini huyu alimuibia? Nani aliona? Kulikuwa na mavijana walionaga akiichukua. Ajua aligonga sister hapo kwa line, akachukua ganji akahepa.
Being crazy.
Na experience gani ushaikuwa nayo embarrassing primo?
Yeah. Mimi nishakuwa nazo kadhaa.
Nimeshakuwa na moja yenye siwezi sahau. Na hii moja nilikuwa class I think nilikuwa class 7. Alafu nilikuwa na kamdem kameninokinoki vile sasa mnaanza kunukiana nukiana. Alikuwa class 6, alikuwa nyuma na daro moja. Kuntoga Lila. So mimi sijui nimefanya ngori gani. Mimi chuo nilikuwa nafanya tu mangori.
Mango.
Mangori tu bro. Alafu best yangu chuo, best friend yangu alikuwa anaitwa Imanu. Big up Imanu. Sasa ni sojare. Imanu sasa kwanza yeye ni ule boy anaka ngori. Alafu ni chopi mbaya, alikuwa number 1, number 2. Mimi niko number 12, number 13 huko. Sasa mimi niko tu katikati.
Uko tu hapo, uko hapo DRS.
Alafu mimi sisomagi, mimi mbele nilikuwa mimi sisomagi.
Wewe uko huko tu.
Mimi tu nalitoa tu paper hivi. Nafanya na sikuwagi na pala. Mimi niko tu katikati. So hii time nimefanya sijui ngori gani. Nikapelekwa, nikashikwa na mwalimu wa class 6. Mind you sasa nakatia no dem. Ako class 6 nikapelekwa kwa class yao. Hebu piga magoti.
Ay.
Buda nikaenda. So mimi ni manga. Piga magoti. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Alafu Ananitoanisha. Eh, mbona umeparara? Siko class ya madem ndio madem tulikuwa mix.
Wanaisha.
Madem na machali. So ndio dem mwenye nilikuwa nakatia naye bado ako hapo. Si dem watu wanaisha jo. Mimi nasema jo dem manze, huyu dem ameniwacha. Amka, toka hapa enda. Hey, nikaenda jo. Nikasema hapa saa hii. Hapa nimewachwa.
Mtama ilimwagika.
Guess what? Ai, dem hakuniwacha.
Hako kuchorea.
Hakuniwacha, lakini sana ndo wanapenda jo, anasema huyu kijana ni rude boy.
Ni mang'aa.
Ni
Ni rude boy, ni mang'aa, eh.
Mi hizo embarrassing moments zishakuwa kadhaa.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Mi sidhani I don't even remember one.
Mi embarrassing moment sasa kuna base, kuna saa niko class 6 tumeanza kukatiana na dem fulani. Alikuwa msupa. So tulikuwa tunangojeana. Nikimkosa hapo, najua by tulikuwa napatana hapo I think by 6:15. Kama ikifika 6:20 kaa hajafika tunaanza kusonga. So yeye hata nikiwa nimefika 6:18 na najua niko mbali naanza kukimbia tu waiwai tutengeze.
Mwende.
So kuna siku jo tumefika hapo tumepiga story. Tulikuwa tunapatanaga hapo, unaona hapo Pumwani Hospital. So hiyo side sasa tulikuwa tunatembeaga hivi. A few time kulikuwa kumenyesha jo. Ushaona ile ushaenda kanyaga mawe, kakanyaga no, kakanyaga sponge ukaingia ndani.
Ukateleza jo. Ayo imehappen. Hey, imeniambia.
Oh, yeah.
Oh.
Na niko na mtoto.
Alafu uliingia mwili mzima mtu mguu.
Mzee. Ushaingia, niliingia hii side yote. Eh? Alafu najishikilia kwa takataka.
What?
Nikitoka jo hii side yote hivi ni matope. Na niko na mtoto jo, alafu sasa ni embarrassing juu ishanipiga mpaka uso.
Ai.
Sasa ni hivi jo.
Hey.
Uzuri ikiwa sewage though.
Mzee.
Ilikuwa
Nanuka mbaya.
Ona Ensons, unakumbuka Ensons
sewage.
So matako, baadhi ya na matako.
kulikuwa na matakataka. Isili ilikuwa na matakataka hivi.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Alafu unaona hiyo side kabla itengenezagwa hapo nyuma kwa fence ya Eastleigh High sasa ilikuwa ni matakataka hivi.
Isile. Takataka eh.
John nenda kanyaga mawe, mimi nafikiri ni mawe jo, ni sponge jo ndani.
Hiyo ni dabi.
Eish. Na ndio mnatoka chuo na huko mnaingia.
Mzee ndo tunaenda chuo ni asubuhi ngware
Hey.
So ibaki tumerudi mtaa.
mzee. Nirudi tu mtaani.
Ayo sikutoka.
Mother aliniona hivi akacheka.
Atadu nini?
Aliniona akacheka.
Let's do any.
Wewe nimerudi niko Scarface, wewe unasema nini? Hata siwezi fanya hivi. Juu sasa niko na matope juu, niko na matope huku, niko na hiyo nilikaga, alafu nzuri ilikuwa Friday.
Ay, ay. Oh.
Mother akanionyesha tu weka hata usiende shule ndapigia mwalimu. Nika hold.
Mimi ime happen yangu lakini haikuwa chuo.
Yeah.
Ilikuwa mtaa. So sasa tulikuwa tunaishi bia. So alafu tulikuwa na boys wangu walikuwa na duka. So tumeenda tukaamua tunacheza prank hii ya unamwagia spirit mkono alafu unawasha moto.
Oh. Hii.
So mimi nikaanza nikatoka poa, haikuchomeka, sikuchomeka. Boys wangu mwingine akajichoma, haikuchomeka. Sawa boys watatu msee. Washa hivi nduru ametoka kimbia na wakamoto. Bro, tu nimeisha.
Wanachomeka.
Nimeisha. Bro, niliisha hadi nikajinyorea.
Ah.
So napiga hesabu.
Walikuwa kutoa munyoro nini?
So napiga hesabu nasema tarudiaje kwa hiyo plot. Juu tulikuwa na plot inaitwa Chocolate City. Sasa tarudiaje hapo ndani? Alafu nikajua kulikuwa na mademo wanacheza during the day.
Eh.
Juu ni weekend. Nasema fuck, hapa ni mbaya. So tunatembea hivi. So natembea hivi.
Umejinyorea.
Umejinyorea.
Jojo kucheka jo. Naingia hivi nikapata nikachukua dem. Akasema bra.
Unaweza kumbuka earliest memory yako ya nursery?
Hapa ni dabi, ilikuwa ngori.
Mi earliest memory yangu ya nursery nakumbuka tulikuwaga chuo moja na Washe na Cynthia.
Nasari. Eh, si pia.
Jo tulikuwa tunatokaga hivi shule. Unajua saa 8 ilikuwa ni kudozi.
Eh.
Tumejinyorea si wote watatu. Hata hujui nani alinyora. Juu tulikuwa hiyo chuo tulikuwa tunaekagwa hivi tunalala hivi.
Ah, bro, si pamoja. Ah.
So unaweza pata huyu jamaa amenyora huku, inaenda kwa kila mtu hivi.
Oh, yani ilikuwa embarrassing alafu naingia hivi. Wanaanza kuniambia tucheze tucheze jo, naambiwa dem. Leo dabi jo, mother ameniita. Akaniambia tunajua mama yuko. Ai ai ai. Akanisukuma tu hivi mzee, nikafungua hivi miguu. Ai ai ai, imejaa hivi jo.
Umejinyorea juu. Oh, yeah.
Watu wote kwanza kuisha, nikamwambia by the way, hakuna mtu atai kuja home tena. Hiyo alafu bashi yangu ilikuwa inakaa. Naambia nyi wote hata msikuje, nilikuwa nimejaa.
Sasa kuna moja pia ishanihappenia tu like hivyo kama tu ya ile ya Daro hivyo tu. I think Juu nilikuwa naingia tu kwa mangori, na alafu mangori zangu zilikuwa tu za kipuzipuzi tu, sijui mbaki huko kwa lunch, mmeiba machapo, mnataka kukula. Mnaletwa tena mbele ya class, mnatandikwa. Alafu mi nilikuwa ile geri ya kuvaa jeans juu ya short. Juu nilikuwa najua tu lazima ndapigwa tu mahali.
Ah, lazima uvaliwe. Au unavaa jeans ndani ya short.
Nilikuwa najua nilikuwa navaaga jeans.
Alafu unapiga short.
Niliendaga nakumbuka zile jeans za Savco.
Gani hizo?
Kulikuwa na jeans zile ngumu za Savco.
Aha.
Ungeniona nikiwa mdogo ungefikiri John na mafurumba nya. Juu nilikuwa nazikataga kidogo. Napiga, napiga, napiga.
Ni gay.
Eh?
Ni gay.
Ilikuwa tech, juu nilikuwa najua lazima ndapigwa nikiwa chuo.
Lazima upigwe huo chuo.
Nilikuwa najua lazima ndapigwa. Lazima tu najipata tu kwa noma. Kama si kuvaa ile bon, nimekataa kuvaa ile bon juu nimebonga sija Kiswahili.
Eh, Kiswahili. Eh.
Kama si noise maker, yani nilikuwa najua tu yani ndajipata tu kwa noma.
Haukuwa unajua mimi watu walikuwa wanaweka vitabu jo, unapiga hivi unasikia pa eh! Mwalimu anasema hold on, hold on.
Hold on, hold on, hold on.
Lakini mi na appreciate sana I grew up in Eastleigh. Eastleigh was fun.
Ah, Eastleigh ilikuwa fun.
Man, kwanza
Kitambo Eastleigh ilikuwa fun. Mimi noma zangu mingi zilikuwa za fight na wasomi.
Nilienda Park Road Primary.
Ah, wewe wacha. Park Road gani?
Walai.
Serious?
Walai.
Paki? Ah, okay.
Ulikuwa paki? Me Eastleigh was so fun.
Eastleigh ilikuwa fun.
Eastleigh, kwanza when we were living hapo section 3 hapo sana guest care hapo.
Bia. Guest care.
So tuko kwa pro tulikuwa na warges fulani. Alikuwa anaitwa, shit, I can't remember his name. So alikuwa boys. So siku moja tumevurugana.
We, kiasi, ni shule gani zilikuwa napenda kufight Eastleigh?
Jamu.
So, ni niko ndani ya mat na
Kulikuwa na Jamu
Jamu na Eastleigh.
wanapigana.
na Jamu na Eastleigh wanapigana kama maumbwa.
Na niko ndani ya mat. Na hiyo time niko class I think 3.
Eh.
Na wanapigana, niliingia chini ya kiti.
Eh, ni Jamu.
Walivunja dirisha hiyo mat.
Jamu alikuwa anapenda vita jo.
Sasa sijakupigia story. Nikiwa chuo nilikuwa Oxford Junior, OJ. Ofafa Jericho.
That was like
Oxford Junior ni jina ya nini ya kwenda funky bana. But sasa Ofafa, so nilikuwa na mabeste zangu walikuwa wanakaaga MOW pale, unajua MOW penye iko Jogoo Road, ukitoka Eastleigh ukiingia Jogoo Road. Kuna hizo
ukitoka na hizi after umepita hiyo river.
after mpite hiyo rivers, kuna hizi nyumba za magava zilikuwa hapo hizo za kitambo.
Eh. Unajua sasa hizi zimebomolewa.
Hapo ndio nitoka zinaitwa imebomolewa.
Ai, sasa ni private residence huko mingi.
Wala sina rada za wasomi hizo, hapo ndo ilikuwa inaitwa MOW.
Za wasomi.
So na mabeste zangu kina Sande walikuwa wanakaga hapo. Ilikuwa Sande na Roy. So Sande na Roy nimepatana nao kwa stage hapa ya number 4, wanangoja number 9 waende nayo Jamu. Eastleigh iko wapi? Eastleigh High iko wapi? Eastleigh High ukitoka kwa mlango yetu, Eastleigh High ndio ile pale.
Alafu wamepiga hiyo green yao.
Sasa mzee tuko kwa stage, mimi nawaongelesha, si mi nawaface hivi au na face huko.
Eh.
Mimi nawapigia story kidogo, kidogo nikicheka nikirudi hivi juu niko solo.
Washa
Naona wanakimbiza matatu huko, rrrr, wameingia. Jo nashindwa nini, nikivunja hivi naona jo watu kama chwani jo wamefika jo, jo.
Waislamu.
Alafu sasa unajua chuo yetu tulikuwa tunavaga grey, sweater ya grey, pants za grey, Ofafa Jericho.
Hiyo ni gani? Haiko maroon?
No, maroon ilikuwa kwa kola hapa. So blazer ndio ilikuwa ya maroon.
Ah. Oh, okay, sawa.
Blazer ilikuwa ya maroon, but sweater ilikuwa gani ya? Ni ya grey. So nikivunja hivi jo, aki watu wa Eastleigh kama chwani.
Ay, watu wa Eastleigh walikuwa
Na wamekuja na mawaya, wamekuja na manini.
violent.
Sasa mimi najua mimi ni boy wa Isichi. Mimi nayo kama kuna kitu waga najua. Alafu sasa hakunipatia ile chance ya kuhepa. Nilikuwa nimeamua kama mbaya mbaya. So walikuja hivi nikawaona, nikachukua kwanza mawe hivi. Kwa na mawe kwa mkono. Mzee walikuja kama chwani. Wala kitu ilinisaidia unajua nini? Jo kwa wase wote nilikuwa najua karibu nusu yao. Mwambie mtu ajaribu. Nilikuwa naambia tu mtu ajaribu. Unasikia? Mtu ajaribu. Na hiyo hivyo ndio hiyo ngori ilikatika. Ala jamaa sareni huu ni Carrick jo tunammezea jo.
Jamu alikuwa anapenda war.
Walai jo ulikuwa umekaa na maopa hapa. Naambia basi ni kina Sande kwani amwajui jamaa. Alafu sote tulikuwa tunachezaga ball. Ambia jamaa iwezi, nikatupa mawe jo. Hao ndo waliniokoa Mungu wangu.
Jamu.
Alafu wengine tulikuwa tumeenda nao Primo. Ni ma classmates zangu kutoka Primo. Walai jo Carrick sare jo ulikuwa umekaa kwani uko Faro sijui nini hiyo time jo. Nashindwa hapa form ingekuwa mbaya. Walikuwa wamekuja kama chwani.
Kwanza tunakumbuka ulikuwa unaenda tao closing day. Chuo zimefungwa. Jamu, Paki bado walikuwa wanavurugana Jamu.
Paki walikuwa wanavurugaga.
Paki walikuwa wanavurugana. Yaani ilikuwa tao za
Tao ilikuwa menace. Alafu kuna hii shule iko highway na Jamu pia walikuwa patanagi.
highway walikuwa wanavuruga. Alafu kwanza unajua walikuwa wanakutana. Unaona hii kuna base ya chipo ya kusimama ilikuwa 30. Hiyo base ilikuwa inaitwa Chipo, iko huko chini, iko karibu
Ilikuwa ya nini? Karibu railways.
Wacha ya railways. Kulikuwa na ingine hapa karibu na Odeon Cinema.
Odeon, hapa kwa hichuo.
Ile ilikuwa zile za kusimama.
Yeah, kusimama ya tatu.
Kwa cheap mbaya.
Hapo bro.
Tila unapiga chipo hapo. Alafu kitu fani na hiyo base ulikuwa huwezi kupiga chipo mara mbili.
Umeshiba mbaya.
Ilikuwa kibao, ulikuwa unashiba
Kwa mingi chipo.
Ilikuwa hiyo 30 ukikula umeshiba.
Umeshiba yako yote.
Nishakupigia story yangu ya hapo.
Mzee.
Jo nimechanga, niko boarding school nimechanga, najua naenda kula chipo. Nimebuy chipo. Nimeenda kuiwekea pilipili. Kumbe kuna nyang'au ilifungua jo pilipili jo.
Ilifungua jo, ikamwagika jo.
Ilikuwa loose.
Jo nikifungua hivi ilimwagika yote. Lakini nimeichangia sehemu nzima.
Au ulidishi hivi hivi.
Ah, unacheza nini? Ushaisweat kwa mapua. Unakula lakini hata uoni.
Unatoka yote ni ya juu, ile ya juu.
Lea mzee, nilipiga hivyo, kulikuwa na madha fulani hapo akanionea huruma akanibaia ingine.
Ama ulipiga hivyo hivyo.
So si nikangoja atoke ni nilichapanisha mix, dilute.
Umix.
Mix and Gaza.
Nimefanya ma chemical reaction huko shule, mix and gather them dilute nini high solute kwa unacheza nini?
Alafu unajua base bado iko.
Iko.
Hiyo iko.
Mpaka leo iko.
Lakini base iko ni Sanford. Sanford ndio Sanford.
Hapo iko Altona pia iko.
Sanford ilikuwa ina solve jo. Hizo zilikuwa zina solvigi jo asubuhi mmetoka
Altona pia bado iko.
Asubuhi mkitoka sherehe mnaingia hapo
sherehe.
Mbaya jo.
kakuku nini alafu at that time ilikuwa so.
Nini? Kokupono.
Ulikuwa unapiga so.
Kukupono ilikuwa gatrumba.
So uko na kuku, sose na chipo
Wakati
125,
ilikuwa cheap mbaya.
mzee.
125, 125 hapo jo uko sort
Lakini ilikuwa na solve mbaya.
Hiyo ni enzi ya sherehe za tao.
Zata, hata mmetoka, hata unapata saa ingine mmetoka
Kap
Upiga sherehe backyard.
Ngong Road.
Tribeca huko.
Backyard.
Eh.
Buckets ilikuwa stage ya West, si ndio?
Backyard mmepiga mbaya, backyard.
No, backyard ya tao. Huko nyuma ya fire.
Si ndio stage ya West?
No, nyuma ya fire.
Nyuma ya fire, nimepiga
Mafaa
Si stage ya
hiyo.
huko backyard.
West hapo.
Stage ya West iko hapo.
Sijui siko hapo.
No, stage ya West iko nyuma ya Moi Avenue.
Pia hapo.
Alafu fire Moi Avenue,
Fire station, si ndio?
Fire station.
stage ya West, fire, alafu nyuma.
Si ni hapo kulikuwa na hizo
Nyuma ya Kamba huko nyuma sasa.
Akamba, huko na huko ulikuwa
Upenda mbali.
No, hizo ndo backyard sasa.
huko ni back, wanaitagaje?
Moi Avenue ilikuwa ni uko uptown.
Huko uptown.
Juu sasa ndio kuna hiyo stretch ya Midtown
No, ni midtown. Moi Avenue ni midtown.
Midtown.
before uruke West.
Yeah.
Si backyard iko pali sahii unaona, unless najua different backyard. Yenyewe backyard mimi najua ni ya Kenya unaona pali
Naongea backyard za keg. Keg.
Unapiga makeg huko.
oh za keg.
Huko nyuma.
Si hiyo basi. That's different.
Kutoka back street.
Ushaenda hizo? Backstreet.
Mimi na basi I think mimi naongea
Oh, si backyard, Backstreet yenyewe.
Back street, yeah.
backyard juu yenye mimi najua ni
No, siongeja backyard, naongea Backstreet.
Back street.
I think back I don't know.
Back street, so back street ziko mob. So because najua najua unasema kuna kana mapub mingi huko mingi.
Mimi naongea yenye iko nyuma ya fire yenye ilikuwa tu ki stretch. Mapub kaka kibao.
Yeah, si hiyo basi yenye nilikuwa naongelea.
So kwa sisi wanafanyaga tukienda F2, tukienda F2 tumelipa. Tumelipa, tunaingia, tunatoka. Tunaenda back street, tunapiga makeg, makeg, makeg,
Keg.
Makubwa.
majag. So tuka Barack Obama senator.
Basende.
Senate.
Ulikuwa unapiga game, unaingia F2. Uko sober. Wacha madakika kadhaa zifike. Uko maji zimeripuka na Manapoleon.
Zinalipuka.
Mnapiga manaps.
Bro, unakumbuka Napoli?
Wewe kulikuwa na ingine
Naps.
Ai ai ai.
inakaa guarana, ilikuwa itwaje? Iko inakaa silver silver hivi.
Gani?
Chupa ilikuwa inaitaje?
Naijua. Achana.
Inakaa guarana guarana, hiyo design ya guarana.
Naijua, na ilikuwa panty remover mbaya.
Nini inaitwa
Kingfisher.
No.
Achana Kingfisher ilikuwa ya green.
Smirnoff Ice.
Hapana, that's not five. Kulikuwa na ingine cheap sana. I think ilikuwa kaa chwani ama so.
Ai.
Walai.
Choni maso.
Ilikuwa inakuja hiyo haiko kwa can, but iko kwa chupa.
No.
Inakaa Smirnoff Ice but si Smirnoff Ice.
Sispan of ice.
Yes.
Au jina.
Jumi nakumbuka
Snaps.
Oh, Naps ilikuwa
Si Kingfisher.
No, kulikuwa na Snaps.
Snap, kulikuwa na snap pia.
Kulikuwa na drink inaitwa Snap.
sawa hiyo.
Snap, kulikuwa na snap.
Ilikuwa mbaya ukipiga hivi moja inaenda.
Lakini watu walikuwa wanakataga maji, mama yangu.
Unajua the only club nimeenda tao hizo time za hizo zilikuwa jam session ni Finas peke yake.
Wanakata maji we.
Hujaipiga munatuna?
Hata si Finas, Pink Elephant. The only.
Pinky.
Hujaipiga munatuna?
Mi unajua mi sijai kanyaga F.
Mimi niingie hizo club nipigwe huko ndani
Unajua nishapiga
Club za reggae
kando gani?
karibu naweza sema nilipiga go minimum hapo Pink Elephant.
sijai.
Eh?
Ulipiga mob.
Minimum Pink Elephant.
Ulidui. Ulidui.
Oh, Iceberg.
Mtoto Iceberg, Iceberg, Iceberg.
Iceberg si ni beer.
Oh, Iceberg.
Unasikia vocalize?
Huh?
Nilipiga go mob hapo Pink.
Ulidu?
Wewe wacha.
Ni mdemu wa mtu ulisumbua, of course. Ilikuwa tu ni
Sasa sikusumbua dem. Dem ndiye alikuja kunisumbua.
Ah.
Sikusumbua dem. O dem. So ndakwambiaje, ni kama tulikuwa na kati ya dem fulani wa ilikuwa inaitwa Karoti Girls.
Karoti watu.
Karoti.
Nilikuwa nakatianaga na dem fulani wa Karoti Girls.
Na computer.
Computer sauce.
Alafu nilikuwa odem tulikuwa nakatianaga naye, but sasa mabesti zake. So mi namdai yeye, lakini alikuwa na mjama mwingine. Lakini bado they were my simping days.
Unawinda tu. Aha.
Mi nimekwama, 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 we holder.
Unasi.
Hiyo siku maka alikuwa na mjama wake hapo. So mi na kuna best, dem yake, best yake alikuwa ananidaigi. So yeye ananiunganisha na lakini mi najua kitu nataka, lakini yeye ananiunganisha na dem mwingine. Sasa hiyo siku haikakuwa sawa, huyu si ako na mtu wake, wacha mi nijibambe na huyu.
No.
Sasa kumbe ndio nimechoose siku mbaya. Jamaa ametoka na geri yake yote ya Thika jo.
Eh,
Wametoka huko Thika wote wako karibu maboys wa 7.
walishana.
Alafu hiyo siku ilipata jo hakuna mtu najua kwa hiyo club.
Unameze.
Eh.
Hakuna mtu najua.
Hakuna support jo.
Lakini sasa uzuri Pinky iko hapa stage ya number 9 ndio ile.
Pinki ni gani?
Pink Elephant.
Pink Elephant ilikuwa hapa Moi, si Moi Avenue, ni Kenyatta Avenue.
Elephant. Kwa hapo Luthuli
Si Luthuli?
Luthuli, No, hiyo nyuma ya Luthuli ilikuwa inaitagwa Munatuna.
nyuma ya Luthuli hapo nyuma.
Unatunda.
Ah, hiyo pia Pinky ilikuwa hapo.
Pinki zote zilikuwa kwa hiyo area Pink Elephant.
Pia Pinky ilikuwa hapo. Hapo
Ulikuwa imeandikwa hapo Pink Elephant
Pink
Pink Elephant
hapo.
Elephant,
ilikuwa hapo hivyo.
Ni mko na za masaibu. Mimi nilikuwa na Moi Avenue za Manga.
Tulia. Mi hakuna yenye sijapiga kuanzia F2.
Huko ni masaibu.
Eh?
Mi pass Moi Avenue siendi.
Sikia F2, Munatuna, F1.
Sijai.
Ushapiga F1?
Mimi nakwambia nimeenda tu Pink Elephant.
Hujapiga F1?
My phone man, ngepa F1.
Mi club regular.
F1 umepiga mpaka inaitwaje ingine hii yenye ilikuwa inanukaga mshuto, inanuka viatu.
Ah, kunaitwaga
Watu wanakalia mpaka Monte Carlo.
Monte Carlo.
Monte.
Monte nayo jo.
Monte ni ya warasta.
Monte la Rasta bar.
Monte ni
Monte wachane na Monte jo, ujaingia inanuka jasho, viatu, mshuto.
Tena mbona? Sijai.
Huko ndo Rasta bar.
Na mimi vitu za regular za maobo.
Monte. Lakini unajua watu walikuwa wanaduaje?
Wewe una
Unaona ukipigwa hivi stamp.
Oh, na mnashikanisha.
aina nakushikanisha.
Mnashikanisha hivi.
Mi
Na urasta. Mi nishaonaga jamaa jo alitokaga Moshadha, alikujaga mtani, alikuwa anauzaga mayai. Walai after kama 6 months hivi, yeye ndio kusema jo Monte jo.
Eh?
Yeye ndio kusema Monte.
Ala.
Na nimemuona akitoka Moshadha jo anauza mayai mtaani.
Alafu Monte walikuwa
Jo alafu unajua sasa Monte jo, shida ya Monte ilikuwa gani moja? Walikuwa wanapiga garege safi. Lakini jo ukiwa hata kwa stairs jo, jasho,
it was just
Mbaya.
mshuto, inanuka mpaka viatu.
nasty.
Wewe ushaona mtu ananuka viatu na amevaa viatu. Monte, watu wamekalia crate na uko kwa club jo.
Bana. Ni kwa Rasta.
Lakini ilikuwa ni ukikanyaga, fanya kila kitu, usikanyage mtu kwa hiyo club.
Bana we.
Juu club itafungiwa hapo.
Ilikuwa
Ile vita itatoka hapo.
Monte ilikuwa
Hapana.
Sasa Pinky jo hiyo siku jo wamenivamia jo mtu yangu. Aisha jo usitoke jo huku jo. Napiga hesabu sasa hapa. Alafu hiyo siku hiyo ilipata jo tenje yangu ni zile siku za unaweza toa betri.
Eh.
Jo betri yangu imefura.
Ukatu.
Hata siwezi pigia mtu.
Hao walikuwa na simu gani ya masaibu?
Walai jo ilikuwa na Panasonic fulani jo, siwezi hata pigia mtu jo.
Eh,
Panasonic jo.
Panasonic.
wow.